Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kusikitisha hasa sisi ambao tunasimamia masuala ya kisheria. Askari wetu mmoja ambaye amevunja sheria ya jeshi la polisi alitoka na kufika katika eneo la tukio la huyu dada ambaye alipata udhalilishaji wa kupewa ujauzito, na kama walivyoeleza madaktari wetu kwamba wamethibitisha kweli amepewa ujauzito huyu mama ambaye tunamtaja ana umri wa miaka 20. Lakini askari wetu alitoka na kufika katika eneo la shehia ya Sizini, eneo la Sizini, na akafanya utaratibu wa kumtafuta muhusika ambaye alimdhalilisha huyu mlemavu. Na yeye alifanya hivyo kuona kwamba yule hana haki ya msingi kama yeye kulingana na maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Lakini askari huyu alithubutu kuchukua gari lake na akamsafirisha kumpeleka eneo la airport Chake Chake. Nilishazungumza na afande RPC juu ya suala la askari wake, lakini tulifanya kikao na OCD juu ya suala la askari wetu huyu ambaye kusema kweli hafai kufanya kazi za jeshi la polisi. Hana sifa, lakini hana ethic ya suala hili. Huyu ni miongoni mwa watu ambao tunasema kwamba anasaidia wahalifu kuweza kuendelea kufanya vitendo viovu ndani ya wilaya hii. Lakini suala la udhalilishaji ni suala ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alilizungumza kwamba atachukua hatua na kuhakikisha kwamba atasimamia vyombo vya sheria ili viweze kufanya kazi zake ipasavyo. Niseme tu kwamba kuna baadhi ya watendaji wetu ndani ya serikali hawana nia safi na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hasa tukiangalia kwamba askari huyu ambaye anaitwa Heri, askari huyu ana kawaida ya kufanya vitu kama hivi. Lengo lake kwamba anaona kwamba yeye aliletwa hapa kwa matatizo na anasababisha matatizo ili aweze kuhamishwa. Ninachokizungumza kutumia waandishi wa habari, askari huyu kwanza hatutomhamisha, lakini tutahakikisha kwamba tumemfungulia faili na tutamshtaki akiwa yeye ni raia, kwa sababu hichi kitendo anachokifanya anaendelea kudhalilisha wengine. Limewekwa jeshi la polisi kwa ajili ya kusimamia wananchi na sio kuwadhalilisha wananchi, jambo ambalo ni jambo ambalo limezoeleka. Ni karibuni tu tumezungumza juu ya askari ambao hawendi kwenye utaratibu unaopaswa kisheria. Hili naliomba kwamba hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya askari huyu, na taarifa nishatoa kwa OCD, lakini nishatoa kwa afande RPC na IGP, nafikiri ataisikia taarifa hii. Huyu askari lazima aonekane kwamba anafanyiwa utaratibu wa kuletewa hukumu ambayo itasaidia kuona wananchi na wao wanatumia matunda ya serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar.